Mtazamaji wa Supa TV, karibu tena, bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kupiga stori mbalimbali na mashabiki wa Young Africans baada ya 4G waliotembeza kwa Singida Big Stars. Niko na mwalimu Yanga pamoja na Bwana, furaha kweli kweli, kasmile kwa mbali, furaha, watu wameshine kweli kweli.
Atu Yanga.
Ulitegemea 4G?
Kwanza jambo la kwanza mchana nilisema hapa katika hiki kipindi, nikwambia kitu ambacho kiburi cha Hans na kiburi cha Martin Lule. Ukitaka kupishana na Yanga itakuadhibu. Nilisema Yanga ukipishana nayo itapata maafa, ndio ilivyotokea. Kwa maana yake ashinda kuheshimu. Jambo lingine, hawa wametudharau kwa sababu gani? Sisi tuliona wale kuna wazungu, tulijua wazungu kama ni Waarabu, wakaingia katika mfumo wetu, tukaanza kupiga pira yetu, pira Uarabuni, pira Katari, ndio likaingia lile pale. Kwa tumesema katika msimu huu, timu yoyote katika msimu huu ambaye ikifunga Yanga tutaichukua tutapeleka makumbusho. Kwa maana yake hiyo ndio itakuwa isibati ya kuonesha ni timu bora. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu Yanga engineer kwa mfano mpaka sasa hivi engineer amesema mpaka sasa hivi, yani mpira wa leo hujasikia la. Januari anaenda kuleta watu. Sasa jiulize, Januari kuna kombe la dunia. Kwa maana yake engineer ataleta wachezaji katika kombe la dunia katika ligi kuu Tanzania bara. Haya ndio maafa. Simba ameenda kai timu amehangaika, kapigwa kasare, amekuja hapa amepata goli 1 bila. Kwa Yanga ametia goli 4. Nataka tuambie katika msimu huu hakuna wa kutuzuia katika msimu huu. Tutampiga kila mmoja ambaye anakuja mbele. Na hii ndio Yanga ambao tunabiki kila siku. Ambao tunasema hapa leo hamna Shabani Juma, mmenipata? Hajacheza leo, hamna Aziz Ki leo. Lakini watu wanapigwa zile pale. Zile pasi pale pasi ambayo umeziona karibia treni 61 bila kugusa. Sasa tunasema katika msimu huu na mapenzi kama FRE na kama TFF akiwapenda hii ligi watu wamishe, watafutie ligi yetu sisi tukacheza na Man City, kwa sababu Man City ndio mkubwa mwenzetu ambao tunaweza kukutana naye tukapata magoli, lakini timu ndogo ndogo tutakuwa tunazionea.
Unadhani hao ndio wa Brazil ambao walikuwa tishio?
Brother, hao ndo nilikwambia katika tanga mchana pale. Kwa Brazil katikati wana viungo hatari, wana Lilios, wana Bruno, wana Federico. Katikati na Ndema. Nikasema hao ndo ni timu yenye viungo hatari. Lakini washindwa kujua kwa Yanga ndo na viungo hatari duniani kwa sasa hivi. Leo pale Shwaboy ameanzia bench, lakini kuna yani Kilibamba, yani Kilibanga Litombo, si ndivyo? Ambaye kwa katikati, kwa na Dr. Alidi Aucho. Muda wote pale katikati. Tukasema kama ukiweza kuidhibiti Yanga katikati ndo utaifunga Yanga kirahisi, lakini katikati walizidiwa. Na mimi niwaambie hivi kitu kimoja, nitakuwa jifunze. Pesa, unajua pesa? Pesa unazifahamu pesa? Bilioni 20 sio nywele, kila sehemu zinaota. Bilioni 20 zinaonekana kwa macho. Umenipata? Bilioni 20 sio mchanga Coco Beach, kila mtu anaweza kakanyaga. Watu wenye pesa wanasajili ndo pale. Blaza, pale hujamuona milioni 600 iko kwa Burkina Faso, iko nje. Hujamuona pale milioni 500 ya Shabani Juma iko benchi. Hujaona milioni 300 ya Diarra iko huko nje. Umenipata? Kwa pesa manake zinaonekana brother. Leo Yanga umeona mkoja na Makopolo, ndugu zetu jana mkoja na Fuso. Hizo ni manake ndio pesa. Yaani ukiwa na pesa unaonekana kwa macho. Yaani pesa hazidanganyi. Na mimi sana sisi tumwambia mtani. Mtani ujifunze kitu kimoja. Unapoambiwa wananchi wako au watu wako, waambie ukweli. Haiwezekani ukawa na timu kama Simba, si ndio? Lakini mchezaji unagombana na Singida United ya Bibu Kiombo. Haiwezekani. Yaani timu unakuwa kama Simba eti mchezaji kiungo hatari na Soloka kama kutoka Kagera. Ukiwa na Simba au ukiwa na Yanga lazima utafute wachezaji ambao wa quality, watu wapate ladha. Kwa mfano mimi ligi kuu Tanzania bara msimu huu, mimi naweza nikachukua mwezi wa 12 ligi kama imeisha. Kwa sababu gani? Hakuna timu ambayo itanifunga, hakuna timu ambayo itanipa challenge. Na mimi tumesema kama ikiwezekana kafu mashindano yaweze kuja yakabingwa na shirikisho, watu weke mapema hii tuweze kupata challenge kwa kukutana na wakubwa wenzetu. Lakini watu wadogo wadogo wa Singida ambao wanapanda, sio Simba chipukizi, hao tunaonea tu. Mimi nakwambia
Wengi wenu mlitarajia Fiston Kalala Mayele kufunga siku ya leo, lakini wengi wenu hamkutarajia yeye kupiga hat-trick. Kwa upande wako unazungumzia vipi?
Wanashindwa kuelewa. Msimu uliopita alizulumiwa ufungaji bora, alizulumiwa magoli haya matatu. Msimu huu kapiga hat-trick tatu ujue. Kapiga na hadharani hat-trick 2 na leo hat-trick ya 3. Umenipata? Katika ligi kuu ya kwanza, lakini katika msimu huu kapiga hat-trick hizi ni 3. Hakuna sio mtu mwingine. Yaani hapa anashindana na Haaland duniani peke yake. Umenipata? Ndio saizi yake. Hawezi kushindana na wachezaji wadogo wadogo, sio kina Fili ambao afunga Dar es Salaam. Yeye anafunga kila sehemu. Kwa mchezaji ndio bora ndio huyu hapa. Na huyu tumesema kimataifa huyu hapa. Si ndio? Huyu kimataifa. Brother, mimi nakwambia mimi ni Yanga kweli kweli. Huyu hatuwezi kumpata. Brother, kimataifa huyu ndo atakuwa mfungaji bora kombe la shirikisho na hatuweza kumpata.
Kwa nini mashabiki wa Young Africans mnatanua sana mbawa?
Unataka kitu kimoja. Kuna watu hapa katika nchi walimtukana Profesa Nabii. Mimi unakumbuka nililia kuanzia asubuhi mpaka jioni nikasema nyinyi hamjui mpira. Kwa mpira ule unapata zile lao unamtukana Nabii, Vipi? Kwa Nabii ndio kaonesha pale thamani yake. Na yule ni Jose Malisa. Anamwaga maji kama meneja darasa kwa muda wote afu anakata mwenyewe. Ndio yule thamani yake. Umenipata? Yule ndio umempata pale. Yule ndio kapteni, Smile Defender ambaye anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio kaonesha thamani yake. Na yule pale ndio Abutaibu Msheli 123 kaonesha thamani yake vile. Hii Yanga ambayo ya msimu huu mimi nakwambia kweli, injinia atatua kwa kisukari. Kwa sababu tunapata raha mpaka muda mwingine.
Raz na pitiliza.
Yaani napitiza kwa mfano kama mimi hapa natoka kitambi kwa sababu gani? Kwa zile raha za injinia zifanya. Sasa na injinia hapa anakuambia eti bado, eti Januari anataka watu. Huyu anataka sifa bwana, mimi naondoka.
Mwalimu, kwa kumalizia, pole pole kwa kumalizia ndugu yangu.
Unajua injinia nani uzi ujue?
Mechi.
Yaani hapa anakuambia eti hapa bado, afu anataka kuleta ndege. Yaani injinia anakuambia eti hapa bado, Januari anakuambia anaenda kuna kombe la dunia kuleta wachezaji wawili. Ndugu zetu wanasubiri dirisha dogo. Dodo Cup watu wachezaji. Sio umenipata? Hiyo haiwezekani. Eti anakuambia anataka kuleta ndege, anataka kujenga kiwanja cha juu. Sasa si anataka sifa huyo?
Mwalimu, mbona kama unga huu? Sio unga huu.
Blaza. Nimuuliza jirani. Je, sembe 3000 nitapata? Hajanijibu mpaka sasa hivi.
Akasemaje?
Hajanijibu sasa hivi. Nataka hapa nataka nimpigie Mo.
Hebu muulize.
Bosi mwenzangu, bali muulize.
Mpigie brother.
Naomba niongee kidogo.
Mtazamaji wa Supa TV, mwalimu anampigia Mo hapa kujua kama anaweza kupata unga wa 3000.
Ana 3,000 tumpe 10,000.
After
Na naweka na loudspeaker hapo msikie.
Au kama ana 3,000 tumpe 10,000.
apokee au?
Namba muona kanekea busy. Mimi sio, umesikia, Mudi ni tajiri mwenzangu. Kweli ni tajiri mwenzangu, tunakaa wote, si ndio? Lakini kama unapiga simu unaniwekea busy, sio kitu kizuri. Na matajiri wote hatukae kwa baba. Yaani sifa tajiri unakaa nyumbani kwako, si ndio? Sifa tajiri hamwezi mkakaa kati ya familia mkajadiliana kutoa pesa. Si umeelewa? Sifa tajiri sio muongo brother. Hawezi kusema tu bilioni 20 mpaka leo benki haionekani, watu wananyanyasika huko. Kwa pila hili mimi nakwambia hivi, Simba wataenda kuzimia zaidi ya mara 10 kwa sababu pila hii ndio inatia hasira. Umenipata? Pila ile encyclopedia hilo.
Washaleta kocha wa fitness ujue. Kocha wa fitness, kocha wa makipa amekuja.
Blaza anaitwa nani? Anaitwa blaza anaitwa Kevin. Wewe Kevin unamjua? Blaza mimi blaza kidogo. Wewe unanifahamu. Mimi niishi Durban 2017 Afrika Kusini. Kevin anatoka Durban. Yule sio kocha blaza, yule ni bouncer wa Big Jones pale. Banana.
Kwa kumalizia, unazungumziaje mchezo unaofuata ambao utaikutanisha klabu ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans kule Singida?
Wanataka wafahamu kitu kimoja. Nimewaambia tena, timu zote za ligi kuu Tanzania bara, unapokuja kucheza na Yanga, muheshimu. Uheshimu kama Simba. Simba ambao ligi kuu walipasi basi wakapata sare. Yaani kwa Yanga hii ukiheshimu ukipaki basi sare unaweza kupata. Umepata? Lakini ukisema ufunguke, mwanzo kupisana, mtapata shida mzee. Naomba mwogo. Umesikia?
Kula mwogo.
Ngoja hapa.
Tugawane, tugawane miogo. Tugawane miogo. Tugawane kifurushi. Tugawane miogo, tugawane miogo.
Bwana, unagawa muogo?
Nagoya mwogo, unajua sababu gani? Mwaka kama umesikia? Gawa mwogo ngoja. Kula mwogo, ngoja, ngoja. Unajua sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu kula mwogo mwananchi. Kula mwogo, unajua sababu gani mwogo?
Bwana mtazamaji wa Supa TV, mwalimu anagawa muogo. Unajua ladha ya muogo? Watu wanapata ladha ya muogo.
Unajua sababu gani mwogo? Sifa moja muogo. Umesikia sifa moja muogo. Ukisha muogo unapata nguvu brother, si ndio? Na kiki chochote tunafahamu je. Ili ufike kileleni lazima ule miogo pweza na kadhalika, si ndio? Yanga hivyo kileleni haiko.
Ipo.
Hivyo kileleni hajafika. Kwa lazima ufike kileleni lazima ule nini? Miogo. Si jamaa, niite miogo.
Miogo.
Niite mwalimu miogo.
Mwalimu miogo.
Mimi ni miogo mzee. Ifike kileleni ule miogo.
Mtazamaji wa Supa TV, ni mwalimu huyu akitema cheche kuhusiana na klabu yake ambayo imefanya vizuri. Hii ni Supa TV, tunakusogezea Yanga.